Changamoto tulionayo sasa ni kuishawishi serikali ikubali itupatie fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni. Na nimeambiwa watoto wetu wanaosoma Mafihili, haswa watoto wa kike, wengi wanaishia njiani. Na vijana huku wanafanya fanya michezo, wengine wanapata ujauzito na shule inaishia njiani. Lazima tuwasaidie watoto wa kike. Tutaiomba serikali. Lakini wakati huo tulikuwa tunasubiri tuiombe serikali na itukubalie niendelee kuwaomba watu wa Mkalamo. Tusaidiane pamoja kusimamia elimu ya watoto wetu. Tusaidiane pamoja kuwalinda watoto wetu. Tusaidiane pamoja kuwasaidia watoto wetu wa kike wapate elimu bila shida, wamalize masomo yao. Elimu wanayoipata ni kwa ajili ya maisha yao, lakini kwa ajili ya maisha yetu, ni kwa ajili ya kijiji chetu, ni kwa ajili ya nchi yetu. Tuwasaidie watoto wetu wasome kwa usalama ili wamalize masomo yao. Mkalamo oye! Mkalamo oye! Ndugu zangu wa Mkalamo, mbali na barabara, mbali na elimu, na kazi kubwa nyingine tulikuwa tuifanye kwenye eneo la sekta ya afya. Kata ya Mkalamo siku za nyuma kumekuwa na kituo kimoja tu cha kutolea huduma ya afya, ni zahanati moja kwenye kijiji hiki cha Mkalamo. Nawashukuru wenzetu Rosmini wamekuwa wakitusaidia kupitia kile kituo chao, na ndio tulikuwa na makubaliano nao ya kupeleka kliniki kwa wenzetu kule wa Makayo angalau kwa mwezi mara moja ili kuweza kuwahudumia. Na siku za nyuma nilikuja nikakuta huduma ile imesimama, nikaamua kubeba jukumu la kutoa mafuta kila mwezi ili wapelekee watu wa Makayo huduma ile ya kliniki. Nimesikitika kuambua leo kwamba huduma ile kwa miezi karibu miwili imesimama. Nikitoka leo Mkalamo nitakwenda kutafuta ni kwa nini imesimama, tutatue hiyo changamoto ili huduma ile irejee. Lakini sio tu huduma hiyo kurejea, tumeamua tunafanya kazi kwa nguvu sana kukamilisha zahanati nyingine kwenye kijiji cha Mpasilasi na kijiji cha Kwaisewa. Lakini pia tutakwenda kukamilisha zahanati kwenye kijiji cha Makayo ili tuongeze huduma kwenye zahanati hizo. Tukifungua huduma kwenye kijiji cha Kwaisewa, Mpasilasi na Makayo, tutapeleka huduma karibu na watu wa maeneo yale. Lakini pia tutapunguza mzigo wa watu wanaokuja kwenye zahanati hii hapa Mkalamo. Mzigo wanaokuja kwenye zahanati ya Mkalamo ukipungua, dawa kidogo zinazopatikana Mkalamo zinaweza kuwatosheleza na kuwasaidia watu wa Mkalamo wenyewe. Najua pia tunahitaji kuwa na zahanati kwenye eneo la Toronto. Na viongozi wameniahidi kwamba Toronto wanakwenda kuweka mipango ya kuanza ujenzi wa zahanati ili watuite tukaunge mkono baada ya kuanza kazi hii. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba kazi hizo zinakwenda kukamilika.